Simba na Yanga, yani lazima hawawezagi wote wawepo juu, yani lazima mmoja akiwepo juu, lazima mwenzake hapo kidogo ana mushke, sio atamfukuza kocha, sio atakuwa amefanya nini. Yani ile ni ndo football ilivyo.
Cha kwanza lazima kwenye hizi Simba na Yanga, mmoja anapokubali mimi sio bora, ndo pale anapoanza kutengeneza timu yake. Wakati Yanga yuko down, mwanzo hawakuwa wanakubali, walikuwa wanasema TFF ni ya Simba, mara marefa wote wako Simba, Simba wanatoa hela.
Sasa wako Simba.
Lakini baadaye GSM walivyokuja kupitia Engineer Hersi kama mjumbe wa kamati, wakagundua tatizo la Yanga liko wapi, kwamba timu haina project. Wakakaa chini wakakubali kwamba jamani, sikilizeni, timu haiko vizuri, tuanze kuitengeneza. Ile ilikuwa tiba ya kwanza. Kwa bahati mbaya, ugonjwa ambao waliugua Yanga ndio ambao sasa hivi wanaugua Simba.
Wano Simba sasa.
Sasa hivi Simba ni rahisi kusema Yanga ananunua mechi, mashabiki hao. TFF wako Yanga. Sio, umeelewa? Wakati huo unasema Yanga ananunua mechi, Yanga kwa Simba ligi kuu msimu huu kachukua alama 6. Simba na Yanga zote zinaweza zikacompete kwa pamoja zikashindana pale juu. Mpira sasa hivi umehamia, umeevolve wazungu wanasema. Era ambayo iliyopo sasa hivi viongozi ni wafanyabiashara, wanasiasa, watu ambao wana kazi zao, ambao hawaji kuchukua pesa kwenye timu, ila wao wanaleta pesa kwenye timu. Kwa hiyo mpira unataka matajiri. Kwa hata Simba pale sasa hivi wanabidi watazamane kwenye setup ile, jamani sikilizeni, football imeevolve. Tuweke wafanyabiashara, tuweke wanasiasa, tuweke watu ambao wana michongo yao, lakini tuweke kigezo cha wewe kuja kuwa kwenye bodi uwe na fedha, kwa sababu mwisho wa siku mpira una vitu vingi sana.
Chuzi baba sana.
Inaweza ikahitajika milioni 20 ya ghafla mpaka tumpigie Mo simu, asipopokea.
Sasa je, wewe si upo rais hapo?
Kwa hiyo wana uwezo wale Simba na Yanga kucompete kwa pamoja ukiwa na viongozi wenye vision ya kufika sehemu.